Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kwanza na huzuni kubwa sana leo kwa sababu jana nimeingia usiku. Nilikuwa nimetoka kidogo. Alhamdulillah, katika mambo niliyoyaona bado yananitia hofu, lakini hata hivyo itabidi nijikaze tu kuzungumza kwa sababu hii dunia, ndugu zanguni, tunapita. Mimi nilikuwa safari kwenda Cape Town, nilialikwa kidogo, nilikuwa na kongamano la wahadhiri, nikatoka pale nikaenda KwaZulu Natal. Baada ya kurudi nimepumzika siku mbili, nikaenda zangu Bagamoyo. Baada ya kuwa semina yetu imekwisha, ndugu zanguni, kwenda Bagamoyo. Uislamu umeingia Bagamoyo karne ya 16, miaka 800 baada ya Bwana Mtume Muhammad. Nimefika pale, yule bwana kwenye zile kumbukumbu ile alivyoniona akanambia, wewe kama nakufananisha. Nikamwambia mimi huwa sifananishwi, ukiniona ni mimi mwenyewe, kwa sababu mimi duniani niko peke yangu. Akasema sio Ustaz Mazinge? Nikasema yes. Akasema shehe, nimeanza kukusikia mimi bado niko shule darasa la pili. Mimi ndio niko hapa, nimesomea mambo ya kale, watu kija watu mimi ndio naelezea. Nikamwambia basi mimi leo nimekuja, maana na siku mbili tu nimetoka safari kwenye kongamano la Uislamu. Kwa hiyo nikaona nije na hapa nipate habari, maana kwetu tumesoma habari nyingi sana. Kwa hiyo nikasema nije nizipate kwako. Akaniambia kwanza kabla ya yoyote, hapa huwa wanalipia watu 5,000, 10,000, lakini kwa kuwa wewe shehe mimi nitakulipia, lakini twenzetu. Akanichukua yule bwana mpaka kwenye kaburi. Akanambia, umeliona ile kaburi? Nikamwambia nimeliona. Ambia huyu ndio shehe wa kwanza aliyopokea Uislamu Bagamoyo. Nisikilizeni vizuri, huyu aliyelala hapa ndio shehe wa kwanza aliyopokea Uislamu Bagamoyo, karne ya 16, miaka 800 baada ya Bwana Mtume. Huyu kalala hapa. Akaniuliza, unafikiri ni kitu gani kinachomsaidia? Yaani yeye ananiuliza mimi. Nikamwambia kinachomsaidia huyu ni zile amali zake alizozifanya duniani, na bila shaka huyu kaburi lake yuko katika janna. Kwa sababu baada ya kunieleza vile, akanipa historia ya yule shekhe, mambo aliyokuwa akiyafanya, namna alivyokuwa akifundisha wanafunzi mpaka yeye akawa ameondoka duniani. Akanichukua pale akanipeleka kwenye kisima. Akaambia, umeona kisima hiki? Hii kisima alikichimba shehe pembezoni mwa bahari, hiki kisima alikichimba. Umeona hapa bahari ile pale, hiki kisima umekiona? Nikamwambia naam. Akanambia maji hapa sio ya chumvi, maji ya baridi. Hiki kisima toka kimechimbwa hakijawahi kukauka maji. Zilikuja gari hapa karibu 20 kuja kubeba maji. Kisima hiki kidogo, lakini maji ya kukauka. Takbiri. Waislamu, miaka 800 baada ya Mtume. Hebu piga wewe hesabu sasa, karne ya 16 na karne ya 21. Miaka mingapi? 17, 18, 19, 20, 21. Maana yake ana miaka 500 kaburini. Miaka 500 kiama bado. Nisikize vizuri. Wewe unataka kuondoka miaka 500 kiama bado. Sasa mimi binafsi nikajiuliza, kwa mfano leo Mazinge nakufa mimi, nakaa kaburini miaka 500, kitachonisaidia kaburini kusubiri kiama ni kitu gani?
Sasa baada ya kujitolea mfano mimi, jitolee mfano na wewe. Jitolee mfano na wewe Uislamu. Tumekuja kuswali Ijumaa hapa, watu wameambiwa kuna mgeni hapa, lakini waishanizoea, wameondoka. Lakini mimi kila siku jamani huwa napata mambo mapya. Mimi ni mtafiti wa Uislamu. Wallahi napata mambo ya ajabu. Nikikuelezea wewe mwingine, wewe unaweza ukafa leo. Hayapaswi hata kusema. Na DVD hapa. Hapa na DVD nitakusikilizisheni baadaye. Mlokole mmoja, mtume mmoja mpya. Alikuwa anaitwa mchawi kiboko ya wachawi, alikuwa Buza. Kapigiwa simu na mwandishi wa habari. Yule mwandishi wa habari kajigeuza kama mgonjwa. Anaambia naumwa na miaka mingi, mimi naumwa, naomba unisaidia. Anaambia una milioni 10. Una milioni 10 na Mungu amenipa taarifa, ukikosa milioni 10 baada ya siku 2 unakufa. Nitakusikilizisheni hapa. Sasa kumbe watu walikuwa wanamfuatilia yule bwana. Hata sisi tumefuatiliwa sana, Usalama wa Taifa ametufuatilia mambo yetu na wakatuona hawa wana lolote, hawa wanahubiri mambo ya. Kafuatiliwa Buza. Wiki iliyopita, wiki mbili, amepewa petition ya aondoke nchi hii. Mabalaa aliyekuwa akiyafanya kule ukiyaona wewe, wallahi wa billahi, wewe utalia. Mabalaa aliyekuwa anawafanyia wanawake. Anamuomba mgonjwa milioni 15. Na hiyo ni mwandishi tu. Alafu nitakusikiliza DVD nyingine moja. Subiri kidogo hapa, nitakusikilizisha sasa hivi. Ramadhani anaitwa nani yule bwana? Angalieni mambo yanavyokwenda Waislamu. Yaani ni mtihani. Sasa leo nachotaka tukumbushane sisi, ehe, huyu hapa nimempata. Msikilize. Sikiliza hii video.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Isikilize vizuri kwa makini eh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Naam.
تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن
Naam.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Mashaallah, mashaallah.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا.
Naam.
إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Naikata hii. Sheikh, sura gani ilikuwa nasoma?
قال يا بني لا تقصص
Surati Yusuf. Unajua msomaji ni nani? Mwangalie huyo, ni nani huyo?
إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Hujamuelewa? Huyu ni mtangazaji wa mpira wa Yanga na Simba. Huyu anaitwa Ramadhani Ngoda. Sheikh, umemwona huyo? Umemwona eh? Umemwona huyo? Mbondei wa Tanga wa Azam TV. Sheikh, umemwona huyo Ramadhani Ngoda eh? Sasa nataka nikuulizeni nyie. Huyu
نعمته عليك
amehifadhi Qur'ani. Muda wa kuswali saa 10 ndio anatangaza mpira. Haya, niambieni nyie, kiama itakuwaje? Yaani mimi nataka yani nyinyi wewe ukae utoe jibu. Huyu hapa huyo.
Huyu Ramadhani Ngoda mbondei huyu. Kwanza mimi alivyokuwa akiisoma
أعوذ بالله من الشيطان.
hii mimi sijaamini kabisa. Maana yake nini? Nimewasikilizisheni kwamba Waislamu tunafanya madhambi kwa makusudi, na dhambi ya makusudi haisamehewi. Nataka nikwambie kabisa, dhambi anayosamehe Mwenyezi Mungu ni dhambi ya bahati mbaya. Sasa huyu angalia, huyu amesoma surati Yusuf saa 10 ndiyo yuko uwanjani muda wa kuswali. Nataka nikuulize ninyi, katangaza vipindi vingapi katika maisha yake, na vile vipindi vimepita, na kaburini atakaa, na kiyama atamweleza nini Allah? Majibu na kuachieni nyinyi. Sijasema msiangalie mpira wala msimsikilize, sijasema. Rafiki yangu huyu, wote wale, Ramadhani Ngoda rafiki yangu, yule mtoto wa Yanga, msemaji wa Yanga yule nani yule? Ali Kamwe rafiki yangu, yule msemaji wa Azam yule nani yule? Hashimu Ibwe rafiki yangu. Hashimu Ibwe sijawahi kumwona msikitini. Huyo Ramadhani Kamwe sijawahi kumwona msikitini toka dunia imeanza, sijawahi kuwaona. Sasa mimi ndio nakwambia, kuna mtu kanipigia simu akasema, Ustaz Mazinge utakuwa responsible, waeleze hao wafikishie dawa. Wanahamasisha watu kwenda kwenye michezo, lakini wanashindwa kuwahamasisha watu kumfanyia Mungu ibada. Kiama mtu kama huyu anaingia motoni, wewe unasemaje? Sasa sio wale, wewe uliokaa hapa umekuja leo kuswali hapa, umeingia saa 6 kasorobo au saa 7. Baada ya salamu umekimbia, manake umetumia hata dakika 20 hazijaisha. Alafu piga hesabu Ijumaa katika maisha yako utakuwa umeswali muda gani? Piga mahesabu. Na ndio maana sisi wenzenu muda wa kukaa hatuna. Hatuna. Haya, mimi nakaa muda, nategemea nini katika maisha ya dunia na akhera? Nategemea nini? Nategemea uhai. Huu uhai aliyetupa Mola huu, wallahi ni uhai mkubwa sana, unatisha. Huwezi kuamini dunia ilipofikia mwisho. Juzi shekhe, namalizia shekhe, nisikilize. Juzi Mwamposa, juzi nyie mmeona wote kwenye video zake, kafanya kongamano kubwa sana pale kwake usiku. 80% waliojaa pale Waislamu, 80. Mabasi yamebeba watu kutoka Morogoro, Iringa, Mbeya, Tanga pale. Kauza ndoo ya rangi inayouzwa 80,000, kauza 400,000. Kauza leso inauzwa buku, kauza 4,000. Kasema ukipaka rangi katika nyumba yako ibilisi aingie, Yesu ndio analala humo humo. Kamaliza roli 4 pale, haki ya Mungu, wallahi wa billah. Na mwisho kasema nataka sasa na mimi mwenyewe anayetaka kuniona mimi basi kuniona mimi ni 400,000. Kaona watu zaidi ya 500. Fanya 400,000 mara 500 usiku mmoja, sio deni, kesh. Fanya 400,000 mara 500 shilingi ngapi? Mbona kwa nini hamjui mahesabu? Nyie mmekaa kimya huku, mahesabu hamjui. Bilioni 2 bado za leso, bado za mafuta. Kachukua hela za Waislamu. Haki ya Mungu wallahi. Kama nasema uongo, kiama Allah atawaelezeni haya maneno. Hakuna kitu mimi kinachoniuma kama hicho. Wallahi. Bora Waislamu waninyime mimi, lakini wawape mayatima, wajane, wajenge misikiti. Wallahi wa billahi, kuliko kupeleka pesa kwa mtu ambaye hatawasaidia lolote katika maisha yao. Hakuna watu waliopata shida kama sisi wahadhiri na mashehe maustadhi. Tunapata shida hasa ukitaka hela ya Waislamu katika kufanyia kazi ya Mungu, tunapataga shida vibaya. Toa hadithi ya Maka, toa ya Madina, toa za kaburini. Mtu anakuangalia mpaka umwambie kaburini kuna nyoka, ndio anashtuka 500 T. Yaani ukimwambia kaburini ndio kuna nyoka, anashtuka, anatafuta 500 T. Tutakwenda kumwambia nini Allah? Nataka nikuombeeni Waislamu, baadaye naomba dua. Nifanyie dua kwa sababu nina safari. Mimi sikai, Shekhe ananijua hapa. Mimi nikiwepo Dar hapa naonekana hapa mimi sikai. Haya, nakaa kufanya nini Dar? Dar hakuna Wakristo, wote Mayahudi. Hakuna viwanja vya kufanyia mikutano, vyote wamejenga mashule, wamejenga nini. Na hiyo wamefanya kusudi tu. Sasa hivi tunatafuta viwanja vya nje mashuleni huko, ukienda unapata sehemu, unaingia kanisani, unapiga vitu, umetulia. Tena Kasese niliwaingiza motoni wote. Kasese nilipewa kanisa, mchungaji kanambia, wewe wachungaji wangu 400 huwawezi, wote nishawashibisha damu ya Yesu. Huwawezi. Nikamwambia mimi nawaweza. Mimi nimeunga vingine, wewe huwawezi. Akanipa Jumapili. Nimelamba wote shu. Na mchungaji na walisha mikate na kanisa limegeuza msikiti Kasese. Nimelamba wote na wazee wa kanisa. Wewe nione hivi hivi tu. Nimelamba wote wote. Mpaka mchungaji anachagua jina atakaitwa Bismillah. Wewe unafanya mchezo. Nimemlamba. Wewe unafanya mimi mengine siyawezi. Lakini huku wapi bwana? Lakini angalia alivyonijalia, hela sina. Allah hawezi kukupa vyote, atakupa kimoja, kingine atakunyima. Alafu wengine atawapa hela, huku atawanyima. Sasa kwa mfano huyo GSM anaweza kusilimisha mtu? Niye nakuulizeni, GSM anaweza kumsilimisha mtu? Anamueleza nini mpaka Mkristo asilimu? Lakini angalia hela kampa. Sasa mimi nakusilimishia makundi makundi, alafu hela sina. Yaani Mungu ndio alivyopanga. Haki ya Mungu tena. Mtu mwingine anakuambia ule Mazinge hana kazi. Wewe kazi unaiweza wewe? Wewe unaweza kumsilimisha mchungaji wewe? Subutu, unafanya mchezo wewe. Tena wana roho mbaya, hakuna roho mbaya zao zote wanamalizia kwa Bwana Mtume Muhammad. Matusi yote wanampaka Mtume. Mnajua ni kwa sababu gani? Hamjui. Mtume kaja kukataza kamari, Mtume kaja kukataza zinaa, Mtume kaja kukataza kaumuluti, Mtume kaja kukataza dhulma, Mtume kaja kukataza ushirikina. Sasa haya yote wao wanafanya. Kwa hiyo ndio maana wanamshushia madongo Bwana Mtume Muhammad. Mtume ambaye atawaombea wanadamu siku ya Kiyama. Hakuombei wewe kama hujafanya kazi yake. Tena ujitoe kabisa. Umeambiwa toa sadaka, hujatoa. Hujawahi kujenga msikiti. Swala zako wewe za kudandia. Watoto yatima hujawasaidia. Wewe una nafasi gani wewe? Yoyote anataka kuombewa na mtume lazima ajipendekeze kwake Bwana Mtume Muhammad. Allah namnada anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi. Yeye ndio aliyemleta Bwana Mtume kwenye dini ya uongofu. Islam is the best. Duniani Uislamu ndio unashika chati. Hakuna dini wote njaa njaa tu. Anauza mtu nguo ya rangi, wote njaa tu. Njaa tu. Haki ya Mungu ni njaa tu. Wamemuona watu 500. Hivi hapa nani ananitangaza hapa useme haya leo Sheikh Mazinge nyie mliokaa msikitini nataka nione watu 50, kila mmoja anipe 10,000. Nani atakayekuja hapa? Hebu semeni kweli, nani hapa hapa? Nani? Si mmenizoea mimi. Mazinge hana lolote, hana. Lakini yule ukienda atakupiga porojo, atakwambia wewe umerogwa na nini, lete hela utakuwa tajiri. Ushaliwa. Matokeo yake wanajenga mahoteli ya kifahari, lakini utaacha tu. Hoteli ndio nani? Ndio nini? Lowassa yule pale, yuko wapi? Nani alikuwa na hela kama Lowassa? Yule pale. Anasubiri yaumul kiyama. Akaulizwe hela ulizopata na dini uliyokuwa nayo duniani umefanya kazi, iko hapo. Hao watu wenye maspare, duka za spare wote hao. Hao wote hao. Mimi nilikuwa nakaa mtaa gani? Mtu nilikuwa nakaa Songea pale, ule pale mwisho pale kwenye gorofa. Kulikuwa na timu inaitwa Kabakayeka. Ile nyumba nimekaa mimi. Nimetoka kwetu huko mwaka 70 na ngapi nikaja nikakaa pale. Mpaka naanza kazi leo niko pale. Mpaka naacha kuhubiri niko pale Kabakayeka. Kina marehemu Mzee Tamba, huu mtaa wote tu walikuwa wanakaa watu wote mmewahamisha wote, sasa hivi mmeuza spare wote wamehama.
Matajiri wote wote wote, ukiuza spare ndani una laki, we tajiri. Mungu anataka aulize siku ya Kiyama, laki ulimpa nani?